Nzuri sana.
Madhe, habari yako?
Nzuri sana.
Yes.
Eh.
Mimi niko na kazi nafanyanga.
Eh. Gani hiyo?
Unajua nikitembea area hii na kishanga mama uko na urembo.
Eh. Oh.
Sasa ndio kazi yangu nafanya. Sasa sijui kama unaweza kubali nikurekebishe tu urembo, tunafanya kazi ya kukata makucha, tunapaka lipstick ukitaka, hata massage. Hii ndio kazi tunafanya.
Eh.
So, eh?
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
Si useme tu kae chini alafu tuelewane. Hizi pesa mingi sana. Na naanzia shilingi, kuna ya shilingi 1,000, kuna ya 200, kuna ya 500. Ile yenyewe mwenyewe unataka.
Eh.
Alafu tunakurekebisha. Hapa ndani niko na hii tunafanyia massage. Alafu hii ni ya kutengeneza uso.
Mm.
Alafu hii hata ukitaka mdomo, umeona? Na kupaka niko nayo. Niko paka na eye pencil. Sasa leo nataka tu bwana yako akirudi hapa ndani akupata huko maoa. Unasema namna gani? Unachagua tu pesa yenye unataka. Unataka pesa ngapi?
Mimi nataka yote. Itakuwa pesa ngapi?
Yote ndio ngapi? Huwezi fanyia yote.
Yote nataka kila kitu. Nataka kufurahisha mzee.
Unataka kila kitu. Unataka kufurahisha mzee? 300.
300. Sawa, wacha niweke hizi vyombo alafu tuende penye tunaenda kufanyia ama.
Sawa sawa, sasa iko tu sawa. Hii ndio kazi nafanya. Mimi naitwa Baba Urembo, yaani Baba Massage, yaani baba kila kitu.
Eh. Eh, kuja twende hivi, twende huko.
Wapi hapo?
Twende huko.
Hey! Huko juu.
Eh, twende pale.
Hey.
Utanifanyia vizuri?
Ah, hii ndio kazi mimi nafanya. Ndio kazi mimi nafanya.
Ah, ah, nitengeneze vizuri.
Urembo, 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 hii ndio kazi mimi nafanya.
Nataka huyo mzee afurahi.
Unajua leo mzee wako, acha tukae kwanza, weka hapo kwanza.
Mm. Nikae?
Relax. Ngoja nikupange. Relax, kaa hapa. Relax. Tulia hapo madam. Unasikia? Kaa tu relax. Sawa. Alafu unajua sasa kitu ambacho tunataka kufanya. Tunakuhakikishia kabisa umekuwa smart, sawa?
Mm.
Sasa kitu ya kwanza tangulia na hii. Unajua hii? Hii sasa ndio inatoanga uchafu kwa uso, inarekebisha, alafu tena pamoja inapaka powder, umesikia?
Ah.
Sasa hii unajua hii haipatikani.
Ah.
Hii nimeimport. Sasa leo bwana yako akikuona atakuwa anafurahi.
Eh. Hey.
Umesikia?
Eh.
Sasa hii ndio tunapakia kwa uso, umeona? Pole pole. Sawa. Pole pole tu. Alafu imekuwa tu smart. Alafu ukikuwa nakwambia tu leo mzee wako akiingia kwa nyumba ataona ni tofauti.
Mm. Mm.
Mzee wako ataona ni tofauti kabisa. Au utakuwa ni ule mtu ambao amezoea kuona.
Mm. Eh.
Umeona kama saa hizi niendelea kuwa smart. Sasa hii ongoja kwanza. Alafu sasa kuna ingine hii eye pencil.
Eh.
Hii nayo inaongeza hapo.
Eh.
Umeona namna gani? Sijaona kwa kioo. Sijakumalizia kwa kioo. Nikikumalizia tu kwa kioo hivi. Utashangaa. Hii wamama wote hata watu wote wanajua mimi ndio yule namba 1. Sasa
Yaje baba boy. Kwani hapa ndani? Kwani hao leo wameenda wapi leo mpaka wameacha nyumba wazi?
hii
Eh. Mpaka lipstick.
yes, ninapaka mpaka lipstick. Nataka tu bwana yake akiingia kwa nyumba leo aone tu ni mtu tofauti. Unaona? Kioo tu ndio sijaweza, kioo iko hapa ndani naenda kuwekea. Bas. Bas, bas. Bas, bas, fanya hivyo. Bas. Ah, kumbe unajua. Kumbe unajua. Wewe hauna kazi ngumu sana. Wewe hauna kazi ngumu sana. Lipstick, umeona midomo imekuwa smart. Midomo iko sawa. Alafu hii nimeshamaliza.
Mm.
Alafu hii uso imekuwa tu sawa kabisa. Hakuna kuguza tena. Sawa. Sasa hii nimeshamaliza. Unajua tuko na vitu mingi sana tunafanya hapa ndani. Hii mafuta wacha ongoje kwanza kidogo. Hii nitamalizia baadaye. Alafu hii nataka sasa kuhakikisha.
Mm.
Unajua saa zingine unakaanga alafu unaona mkono imekuwa ngumu.
Eh.
Alafu mwili inakataa.
Eh.
Sasa round hii itakuwa tu soft kwa sababu hii mafuta.
Oh.
Sasa hii ndio mafuta yenyewe sasa.
Eh. Eh.
Hii ndio inafanya hii mwili hii sasa itakuwa soft. Baada ya kuifinya finya hivi inasaidia kukunja, sawa?
Mm.
Inasaidia hapa joints tunafinya mzuri, sawa?
Mm.
Alafu itakuwa sawa. Hii massage ndio inasaidia hii. Alafu nikishamaliza hii, nikishamaliza kutengeneza mkono, nitakutengeneza mpaka mguu.
Mm.
Mguu pia nayo itafinywa massage.
Sawa.
Sasa ukitembea hii mguu itakuwa tu iko salama. Mimi naitwa Baba Urembo, yaani master ya urembo, najulikana Kenya.
Aya.
Ninataka sasa nikuwekee massage yetu ya mikono. Weka tu polepole polepole. Kwanza kwanza, wacha kwanza. Kidogo bwana, siko mingi. Nimekuwekea mingi sana. Hii unajua ukiweka mingi sana inaweza kusumbua. Sasa hii inatengenezwa finya finya tu polepole, alafu mwili itabaki kama imenyoroka. Umeona?
Hey, nini hiyo mnafanya?
Ah, hii inaitwa manicure na pedicure. Na hii yenye ananifanyia ni massage.
Massage? Massage ya kupapasana kama wapenzi.
Hii ni manicure na pedicure, boss.
Inaitwa hivyo.
Hii ni manicure na pedicure.
Manicure na pedicure, hiyo ndio mnafanya hivyo, alafu na mmeacha mlango wazi, alafu mtoke hapa kama mmeenda hospitali.
Hapana boss yangu, hii ni kazi tunatengeneza.
Na mke wangu.
Hii ni massage tu tunafanya massage, hatuna ubaya.
Ha.
Ni pedicure.
Oh.
Inaitwa pedicure.
Hivi ndio mnafanya pedicure, story ya pedicure mnatoka hapa ndio mnaenda mnamalizia kwa bed. Kwa nyumba yangu. Wacha niwaonyeshe my friend. Amtoshi hivi ndio mnafanyaga, mnakuja mnachanganya wanawake za watu, alafu mnaweka kwa hivi vitu yenu mnaenda nao. Wacha nikuonyeshe mimi ni nani.
Boss, siko ubaya, siko ubaya na hizi vitu kabisa.
Amtoshi mboga. Wacha nikuonyeshe utoshi mboga.
Siko ubaya.
Eh, wacha nikuonyeshe.
Madam, kwani kuna rada gani hapa?
Awe jitoe bana, unajua huyu anakuanga mdazi.
Nijitue namna gani hujanilipa pesa? Si unilipe pesa zangu.
Sasa nakulipa aje na hujamaliza kazi? Si unaona vile amekuja.
Sasa ungeniambia jamaa yako anakuanga hivi.
Huyu jamaa atakuja kukumalizia hapa. Wewe jitoe.
Nimaliza nilipata nusu mama, nilipata nusu bwana. Mimi nilipata nusu.
Jitoe bana. Jitoe, anakuja.
Mimi nilipata atakuja namna gani? Si nilipata pesa nusu kweli.
Siwezi kukulipa sasa, nakulipaje na ndio hiyo umeniletea hata shida na hizi vitu zako.
Shida gani? Si nilipa pesa nusu.
Sina chukua atakumalizia hapa.
Hai.
Hivi ndio mnafanya hivi, mnakuja mnachanganya hapa mabibi za watu, mnakuja mnadanganya, mnapaka Cutex, alafu mnakuja mnachukua mabibi alafu mnaenda na hawa mnasema mnakuja kuwapaka mapiu Cutex na wazee watu huko.
Please like, comment and subscribe to our channel. MC Goodluck.
Lakini usijaribu kujikuta unapatikana kwa mzee wa mtu unapaka bibi yake Cutex, utajua hujui.
Watu wa Cutex nyinyi, watu wa Cutex tunawajua siri zenu nyinyi.
We you will see.
Tunawajua.